J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Salama, tungependa kufahamu unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam Ilala, naitwa Kasim Jakaya, mwenyekiti wa tawi la Yanga Home of Champion Tabata Muslim.
Home of Champions. Na maana gani?
Nyumba ya mabingwa.
Kwamba mabingwa kule shirikisho, huku ligi kuu, lakini pia Azam mnaamini pia mtapiga.
Yani ile Federation ya Tanzania hatuliwazi kwa wakati huu kwa sababu tuna kazi kubwa tarehe 10 na Marumo Gallants ya South Africa. Kwa sababu EFA lile linarudi tena pale pale Jangwani, halina pressure ile.
Kwa nini mnakuwa Yanga mnaonekana ni wa mashabiki au timu ambayo inajiamini sana katika kipindi hiki?
Sio mashabiki tu wa Yanga, hata wa upande wa pili. Tuna vikosi vitatu kama umevifuatilia. Na umeona rotation iliyofanyika juzi Singida. Sicho kile kilichocheza na Rivers ya Nigeria kwa Mkapa, ni timu nyingine. Kwa hiyo ndio hicho kinatutupa sisi jeuri ya kutamba, kunenepa, jezi zinatubana, tunavaa kila siku. Ni kikosi kikubwa cha Yanga.
Mmesema na upande wa pili. Upande wa pili ni wakina nani?
Upande wa Simba, mtani wa Yanga ni Simba Sports Club.
Ambao ndio wanaonekana kidogo wanawatingisha au wanaonekana vipi?
Hajawahi kututingisha kwa sababu ni watoto wetu. Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Lakini juzi kati hapa tarehe 16 mwezi uliopita waliwapiga.
Ndio mpira. Wewe mwenyewe umeona kilichofanyika kwa Mkapa. Ndio maana tunawataka fainali ya FA ya Azam Federation Cup. Tukutane nao Mkwakwani pale Tanga. Maana tunawadai.
Mnawadai au mnataka mkalipize kisasi?
Ndio tunawadai walipataje zile goli mbili.
Sawa. Sawa, mmeonekana kujiamini sana katika kipindi hiki. Labda ni matarajio yapi ambayo mnategemea kutoka kwa kocha Nabi katika mechi ya tarehe 10 kati ya Marumo?
Kwanza tuna imani sana na Profesa Nabi, kocha bora wa msimu. Kwa sababu tunaangalia, mimi ni mtu ambaye nasafiri na timu kila inapokwenda, hasa za mkoani. Hizi za Dar es Salaam hapa naenda chache chache sana. Yule mwalimu wa mpira Robertinho akajifunze kwa Nabi, Mgunda akajifunze kwa Nabi. Ile pro UEFA aliyokuwa nayo, yule ni kocha wa mpira. Na ukikaa naye ukizungumza naye, kwanza itakuwa surprise kubwa sana siku ya Jumatano kwenye kikosi chake. Watu wengi wamekalili, lakini itakuwa surprise kubwa sana siku ya Jumatano. Na kuhakikishia, mwenyekiti wangu hapa akasema muweke akiba, na mimi pia naomba muweke akiba. Itakuwa surprise kubwa sana kwenye kikosi cha Jumatano. Watu wamezoea Aziz Ki, Mayele, Aucho, Mudathir. No, Aucho ana yellow card mbili hatocheza. Itakuwa surprise kubwa. Nina imani sana na mwalimu mno. Ndio maana tunatamba watu wa Yanga wote.
Sawa, Aucho hatocheza. Unaamini katika kikosi cha Young Africans ni nani ambaye anaweza kukaba nafasi ya Aucho akacheza kama ambavyo Aucho anacheza?
Kwa Profesa Nabi anavyokuwa, hamna mwana Yanga yoyote atakayekuambia nani atacheza nafasi ya Aucho, hakuna. Hata bosi mwenyewe rais engineer, eti Aucho hayupo atacheza nani? Hakuna mtu yoyote ambaye anajua leo hii pale atacheza nani. Anaweza akamka na Baka pale. Pale pale namba 6 akaamka na Ibrahim Bacca. Jobu rudi kwa Mwamnyeto. Akaanza Juma Shabani, akaanza na Lomalisa. Alafu namba 6 akacheza Baka. Lakini kwa Nabi usimtabirie hivyo. Yeye anavyoamka ndio hivyo hivyo.
Ujasiri huu wa kuamka na kuonekana kwamba ni mtu ambaye asiyetabirika, unahisi Nabi anautoa wapi huu ujasiri?
Uwezo wa wachezaji, ana wachezaji wengi wazuri. Ndio maana Nabi anakuwa kibli kwa timu yake. Leo yoyote Mzize, anza pale, anza na Aziz Ki, Mayele, kaeni kwenye mbao. Ni ujasiri kwamba ana wachezaji wataka wacheze wote, kwa sababu ni wote ni wazuri.
Katika mechi hii ya tarehe 10, ukipewa nafasi ya kupanga kikosi unaweza ukampanga nani na nani?
Nitamtukana Profesa Nabi, sina taaluma ya ualimu.
Lakini wewe si mchambuzi na shabiki pia, unaweza ukajua yupi anafaa.
Hapana, mimi mshabiki, mimi niko tofauti kidogo. Naheshimu sana taaluma. Labda nipange kishabiki shabiki,
Shabiki shabiki hiyo hiyo.
Golikipa bora Tanzania atabaki yeye kwa mimi, lakini na ina Marumo. Namba 2 mimi nitamwanzisha Kibwana, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, 4 nitamuweka na 5 Mwamnyeto na Jobu, namba 6 nitamweka Yaniki.
Sawa, kwa nini nilikuwa katika hiko hiko kikosi chako ambacho umekipanga hapo, nilikuwa nahitaji tu kufahamu kama utamweka Mwamnyeto lakini na Jobu. Kwa nini unahisi Mwamnyeto na Jobu wanafaa kukaa sehemu moja?
Hujaniambia namba 6 na nimesha kwa Bangala. Hujamaliza flanks zangu namweka nani na nani. Twende hapo hapo kwenye swali lako. Mwamnyeto na Jobu wamecheza muda mrefu pamoja kuanzia national team na ligi, na pia wale jamaa wanatumana kwenye kazi. Ndio Baka anatumika hata kwenye vyumba, huwaga anahamasisha sana yule. Lakini napenda Jobu na Mwamnyeto kwa sababu wana maelewano makubwa sana. Na namba 6 akicheza Yannick Bangala, wamecheza muda mrefu sana watu watatu. Na pale nyuma kuna Diarra, wamecheza muda mrefu sana watu watatu na golikipa wao. Pale maelewano yatakuwa mazuri. Namba 7 mimi nitamwanzisha Moloko. Namba 7. 8 namuweka Shua Boy kwa mechi hiyo. 9 watu wote watampanga ambaye anavaa jezi namba 9. Nyuma yake kwa mimi nitamweka Kennedy Musonda nyuma ya Mayele. Azizi nitamwambia asubiri. Mimi nitamweka Faridi, mimi nitamweka Farid Mussa Mariki kushoto. Kwa hiyo kulia Morocco, kushoto Farid Mussa. Mayele nyuma yake atacheza second striker Musonda, Mudathiri na Yannick Bangala katika zile midfield tatu.
Kwa fununu au kwa watu wengi wanaamini kwamba Mwamnyeto na Jobu kama ambavyo wamesema wanaelewana, pia wana nafasi kubwa katika kuipandisha timu. Kwa mfano akakosekana Mwamnyeto na Jobu, nahisi kikosi kinaweza kikaendelea kufanya vizuri?
Kukosekana kwa namna gani? Labda majeruhi ama wana kadi mbili za njano.
Wanaweza kawa na kadi lakini pia akakosekana kwa sababu mbalimbali, labda kiafya.
Mpaka sasa kiafya wako vizuri, na kadi ambayo nyingi ni ya Ucho tu ndio ambayo tunamkosa kwenye mechi ya Jumatano. Mechi ya marudio yupo. Kwa hiyo labda ndio maana nikasema mimi naheshimu taaluma. Wakiamua labda Jobu asicheze na Mwamnyeto, mimi nitamheshimu tena Nabi tu. Lakini nimepanga mimi kama ni mshabiki wa Yanga, timu yangu mimi nimeipanga hivyo. Lakini akiamua kutoka na Mwamnyeto na Baka, Jobu akacheza namba 2 Lomalisa au Juma Shabani, ni sawa, nitamheshimu Nabi kwa sababu hajawahi kutuangusha.
Sawa, labda una lolote la kuongea na wa mashabiki wa klabu ya Young African, lakini pia una lolote ambao unaweza kuwashauri benchi la ufundi?
Mimi nafasi ya kulishauri benchi la ufundi, nafasi yangu ni ngumu sana, lakini kwa vile tunakutana na viongozi mara kwa mara, huwa tunakutana kwenye vikao. Mfano kama leo kuna kikao pale kilabuni cha matawi, tutafikisha, tuna ujumbe wetu sisi kama matawi. La pili, mashabiki wa Yanga shilingi 3000, mzunguko shilingi 3000, japo mashabiki wenyewe tuliomba iwe 10,000 kutokana na ukubwa wa nini wa mechi, lakini viongozi wakasema hapana, na makamu wa rais kanunua tiketi 500, tiketi 500, na vile vikundi ambavyo umeviona vilivyofanya hamasa mechi na River vile vipo, na sisi pia kama tawi letu sisi tumenunua tiketi 100, tutakabidhi kwa viongozi siku ya Jumanne za shilingi 3,000 3,000, na tiketi ziko mitandaoni kwenye simu. Kwa hiyo watu wanunue tiketi mapema. Siku ya mechi waga zinasumbua na watu wengi wanajuaga tiketi ni uwanjani, lakini na nyinyi pia mtusaidie kufikisha siku ya mechi pale uwanjani tiketi hakuna nyingi, wananunua Gwambina Ronji hapa TCC zamani. Kwa hiyo tunapata shida sana kununua tiketi pale uwanjani. Kwa hiyo mkiwa mnahoji pia muwaambie tiketi zinapatikana TCC ya zamani ama Gwambina Ronji. Kwa mimi nawaasa mashabiki, wadau wa mpira, siku ya Jumatano zima TV twenzetu kwa Mkapa. Zima TV,
Twenzetu kwa Mkapa.
zima TV,
Twenzetu kwa Mkapa.
Yanga
Daima mbele mwiko.
nyuma mwiko. Asante mama.
Notification kupata mambo mengi ambayo yanaendelea kutoka hapa JNR Mtita TV. Nikukumbushe tu JNR Mtita TV ndo rafiki namba moja wa michezo na burudani. Kila kona sisi tupo na tunafanya vizuri pia. Tutaendelea kukimbiza 2023 bwana, ni mwaka wetu wa kujidai. Mimi naitwa Mariam Tonge, nyuma ya kamera Alikuwa Myahudi, napenda kumuita hivyo. Kwa heri na asante, karibu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.